Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani kuna elimu ambazo hawazijui juu ya ufalme wa Mungu ambazo zinawatesa mpaka leo. Leo nataka nikufundishe, je, utajuaje kuwa una karama na kipawa cha uponyaji? Nataka uangalie ishara hizi sita. Ukiziona kwenye maisha yako, jua ndugu yangu una kipawa cha uponyaji na una karama ya uponyaji. Watu wengi hapa duniani tuliandikiwa kwamba tutapewa vipawa na karama tofauti tofauti. Kwa hiyo hakuna watu waliochaguliwa kwamba hawa watapata na hawa hawatopata. Kwa hiyo usije ukajiona mnyonge, mdhaifu kwamba wewe hauwezi ukapata. Una uwezo wa kupata muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Ila naenda kukufundisha vitu ambavyo utaviona ujue una Roho Mtakatifu wa kuponya lakini kuokoa maisha ya watu. Ukiona kitu cha kwanza, ili uweze kujua una zawadi ya kuponya, kwanza kabla ya kuangalia hizo point, nataka tuende kwanza kwenye maandiko matakatifu yatakayokusaidia kukupa nuru na mwanga wa utambuzi. Kwanza ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani kwa Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa karama yoyote, chochote kile unachokiona kwenye maisha yako, chochote cha karama ya rohoni, Roho Mtakatifu ndo anavogawa jinsi apendavyo. Lakini kama unahitaji, umepewa mamlaka ya kuomba, kupewa. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye amelimitiwa kwamba huyu atapewa, huyu hatopewa. Hapana, ni kiu yako ya uhitaji. Lakini pia ukisoma Marko, nataka nikupe neno lingine ambalo litakusaidia kwa jina la Yesu. Ukisoma Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa 17 na 18, anakuambia hivi kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hii, ukiwa na imani kwa Mungu, ukiwa na imani kwa jina la Yesu Kristo, utaweza kutoa pepo, utaweza kuongea kwa lugha mpya, utaweza kushika nyoka, utaweza kunywa kitu chochote cha kufisha wala kisikudhuru. Japo utakiwi kumjaribu Mungu wako kwa kunywa makusudi alafu ukasema sitokufa. Hapana, usimjaribu Mungu wako. Ndio maana kipindi kile Yesu akaambiwa, basi jiangushe, dondoka, tuone kama hautokufa, watakuagizia malaika wake wakulinde. Lakini Yesu akamwambiaje? Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Lakini pia amekwambia utawekea mikono wagonjwa nao watapata afya. Sasa haya yote anataka yakwambie nini? Yanakwambia kwamba wewe una nguvu isiyo ya kawaida. Lakini Matendo ya Mitume ukisoma sura ya 2 mstari wa 18, nataka nikuoneshe kitu kingine ambacho kitakusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 18 anakuambia hivi kwamba, anasema hivi kwamba naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Unaona hicho kitu? Na naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Unaona hicho kitu? Kwa hayo ni maajabu ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili yako. Lakini pia ukisoma Luka sura ya 10 mstari wa 19, Luka sura ya 10 mstari wa 19, anakuambia hivi kwamba Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mstari wa 20, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini mwisho kabisa hapa anakuambiaje? Ukisoma Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7, anakuambia hivi, Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kwa unapokuwa hapa duniani usije ukamwonea wivu mwenzako, kwa sababu Mungu hugawa karama tofauti tofauti. Wewe unaweza uwe na ya uponyaji, mwingine ni neno la hekima, mwingine ni imani. Hizo zote ni karama tofauti tofauti. Mwingine ni unabii, mwingine ni kunena kwa lugha, mwingine ni kupambanua roho, mwingine yani vitu tofauti tofauti. Hii inakufundisha nini? Kwamba wewe una kipawa moja kwa moja ambacho Mungu amekupa. Lakini utajuaje sasa una kipawa cha uponyaji? Cha kwanza utakachokiona, kwanza unatamani kipawa cha uponyaji na unavutiwa na huduma za uponyaji. Ukiona maisha yako yote unavutiwa moja kwa moja na huduma za uponyaji, lakini pia unafuatilia, unakuwa unatamani sana kitu kinachoendelea, kwa sababu Mungu ameweka wazi kwamba ili uweze kupata karama ya rohoni, kwanza uwe na kiu juu ya kile kitu, uwe na kiu. Kwa hiyo kutamani kule, kuwa na kiu kama ng'ombe kama watoto watamanivyo maziwa, na wewe ukiwa na hamu na uchu wa kuhitaji kile kipawa na kuhitaji kuvutiwa na wale na zile huduma zenye uponyaji, nakupa uhakika Mungu atakutengeneza. Unachotakiwa wewe ni kutanguliza upendo. Ndio maana hapa ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza anakuambiaje? Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kwa hiyo moja kwa moja chochote kile anachokuhitaji ukijue ni kwamba upendo ndo utakupelekea upate karama za rohoni. Ndio maana mimi nataka nikufundishe leo, kama hauna upendo ndani yako, huwapendi maadui, hupendi watu, hupendi wanaokuudhi, huwapendi ndugu zako, jamaa, marafiki, ndugu yangu, ni hatari sana. Huwapendi majirani zako. Mungu anafanya kazi katika upendo, lakini shetani anafanya kazi katika kisasi, anafanya kazi katika mauaji. Lakini pia akakwambiaje kwamba lakini yote kwa yote, mbali na kutaka hizo karama za rohoni, lakini kwa ajili ya kuhutubu, kuhubiri neno la Mungu. Sio uwe na kipawa lakini ukifungie ndani. Ndio maana Mungu huwa anapenda kuwapa watumishi wa Mungu au watu wanaolihubiri Injili, ili Mungu azidi kuonekana na watu wazidi kufaidika na kile kipawa. Kwa sababu amesemaje? Kipawa kile unapopewa ni kwa ajili ya kusaidiana na watu wengine. Lakini njia ya pili ya kuweza kutambua kama una roho ya uponyaji, unawaonea huruma sana wagonjwa au watu wenye matatizo. Ukiona roho yako inaugua inapomwona mtu anaumwa, unakuwa unahitaji apate msaada, unakuwa unahitaji, unaguswa kwa namna moja ama nyingine. Sasa jua una roho ya uponyaji. Ukisoma Mathayo sura ya 14 mstari wa 14 anakwambiaje? Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wote. Unaona, akawahurumia. Kwa ukiwa na roho ya huruma, jua Mungu atakutumia kwa viwango vingine. Lakini cha tatu, una nguvu inayoonekana inayofanya kazi. Ukiona sasa una uwezo wa kuwagusa wagonjwa, una uwezo kwenye mafundisho, unawafundisha watu wanaelewa, una uwezo wa kufikia hatua labda ukiweza kukua kwenye maombi watu wanaguswa, watu wanapata uwepo wa Mungu, jua hiyo ni kazi ya kipawa cha uponyaji. Na uponyaji lazima ujue kwamba uponyaji si mpaka muujiza kwamba mtu atokee aanguke mara afanyeje. Hapana. Kupitia neno watu wanaweza waponye, watu wafunguliwe, watu wabarikiwe. Ndio maana maandiko akasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Ina maana itakuponya.
Lakini cha nne ni wagonjwa wanavutiwa kwako. Wanavutiwa kwako. Unashangaa wagonjwa wanakuwa wote wenye shida wanaanza kukuandama, jua una karama ya uponyaji. Ukisoma Marko 1 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 32 anakuambia hivi, hata kulipokuwa jioni na jua limeisha kuisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote hawawezi na wenye pepo. Unaona, kwa mji mzima wote wakakusanyika wakawa wanamletea wagonjwa. Kwa ukiona sasa watu wanakufata wagonjwa ili wasaidie, basi jua una karama ya uponyaji. Lakini cha tano, una imani kubwa. Una imani kubwa. Ukiwa na imani ndio njia pekee ya kuweza kufanya lile neno lifanye kazi. Watu wengi hawajui, lakini imani ndo kiongozi kitakachokufanya neno ukiwa nalo liweze kuleta matokeo. Lakini ukiwa na moyo wa kusitasita, ukiwa na moyo wa mashaka kama Petro, ndugu yangu, hauwezi. Ndio maana Petro akaambiwa, pita juu ya maji. Lakini alipoona shaka tu akaanza kuzama. Sasa nataka nikuulize wewe, una imani kiasi gani? Kwa sababu Yesu mwenyewe hataki imani kubwa. Akasema ungekuwa na imani hata kama chembe la haradali tu, ungeuambia mlima huu ng'oka na ujitose baharini, nao ungetii. Ukisoma Yohana 14:12 anakuambia hivi, Yohana 14:12 anakuambia hivi kwamba amini amini nawaambia, yeye aaminie mimi, aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Lakini pointi ya sita na ya mwisho ni wagonjwa wanapona. Ukiona kwamba kwenye mafundisho yako au una uwezo wa kufanya ishara na miujiza, wagonjwa wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu waliokuwa chini wakawa juu. Kwa sababu ukifuatia maandiko, ukisoma Isaya 61:1-2 anakuambiaje? Yesu mwenyewe akasema, Roho ya Mungu ii juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, lakini kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Lakini pia ukisoma kitabu hapa, nataka nikuoneshe kitu. Ukisoma Luka 17:19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Luka 17:19 anasema hivi, anakuambia hivi kwamba akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo sauti ile ya Mungu ambayo inakwambia ondoka, umepona, hutoteseka tena, na mtu akapona, hiyo ni manifestation ya nguvu za uponyaji ambazo uko nazo. Kwa hiyo Mungu ukiona anakuonesha hayo mambo sita, jua hakika una kipawa na karama ya uponyaji. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.